Usikose Mikiki Mikiki ya Kombe la Dunia. Idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Afrika.
Na moja kwa moja tujiunge na wanamichezo wetu gangari kutufahamisha mengi. Karibuni.
Nam, mashabiki wa kandanda popote mlipo, na kuelekeni dimbani tuweze kuyamulika haya na yale yanayojiri katika fainali za Kombe la Dunia 2026 ambayo sasa inaelekea ukingoni mwishoni mwa juma hili. Swali linaloanza kujitokeza miongoni mwa mashabiki wengi wa soka wakati huu ni moja tu, kwamba mwali wa Kombe la Dunia la FIFA 2026 ataendelea kusalia huko Amerika Kusini, Argentina, ama atasafirishwa kwenda Hispania? Swali hilo linajitokeza baada ya mabingwa watetezi Argentina kuwatupa nje katika mchezo wa nusu fainali, mchezo uliotawaliwa na ubabe hapa na pale pamoja na vitimbi vingine vikubwa. Argentina ambayo jana iliushangaza ulimwengu kutokana na kasi yake ya kabumbu na kisha kutumia dakika 10 kuzima kabisa ndoto za England iliyokuwa ikiongoza hadi dakika 85, sasa inaokabili mabingwa Ulaya Hispania. Hii ni fainali inayotizama kwa namna yake. Kwa lugha nyingine, fainali hii ni sawa na kusema kwamba mlingoti chuma, bendera chuma. Kwa maneno mengine ni kwamba ugali moto, mboga moto, wote wana ujanja, mbinu, mikakati pamoja na nyota waliokuwa tayari kufia dimbani. Wachambuzi wanasemaje kuhusu fainali hii? Kwanza, mchambuzi huyu Ramadhani Mafuta anasema hivi:
Zote timu ni nzuri, kwamba hakuna mtu akutarajia kama Spain atamfunga Ufaransa, hakuna mtu akutarajia kama Argentina atamfunga Muingereza dakika za mwisho kabisa. Hizi ni mechi za kukumbukumbu, ni mechi za kukumbukwa. Timu zimepambana, mechi zilikuwa ni ngumu sana. Ukiangalia mechi ya Spain na France, hata katika zile odds za kubeti watu wengi walimpa sana Ufaransa, lakini mwisho wa siku mambo yalibadilika. Spain waliingia tofauti. Ni wachezaji ambao wa kawaida sana, ni wadogo ukiwaona, lakini ni wana combination moja nzuri sana katika ile timu yao ya Spain, na wameweza kuwafunga Ufaransa ambao kila mtu aliamini pale kuna Dembele, kuna Mbappe, wana viungo wakubwa, na hata ukiangalia kocha alivyoanza kubadilisha wachezaji, aliingiza viungo wengi kuweza kuwashambulia wale Spain, lakini at the end of the day Spain alibaki kuwa mshindi kwa sababu wale walikuwa ni teamwork. France walicheza kama mmoja mmoja kwa uwezo wake, lakini walishindwa. Tukija kwa Argentina, Argentina ni waliingia kwamba kwa ukubwa wao. England waliingia kufanya matokeo, kitu ambacho kigumu sana, japo walipata goli la mapema sana, lakini Argentina walijipanga. Nilikubali uwezo wa Messi kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, alivumilia, akaangalia ndani ya dakika 5 akafanya matokeo, akabadilika. Kwa hiyo tunaenda kuangalia fainali ya kipekee, fainali ambayo tukiitarajia, fainali ambayo tukiitegemea, na tunavyokwenda kuangalia katika hii fainali, tunakwenda kuangalia katika mambo ya technical na mambo ya energy. Wale watu wa Spain wana technical, Argentina ni energy pamoja na technical. Kwa hiyo ni fainali moja kubwa sana, nzuri sana.
Kama inavyoelewekwa kwamba fainali hii ya Jumapili inajadiliwa kwa mapana marefu, mchambuzi Fredi Kiswaga naye anayemulika fainali hii kwa mtindo huu.
Mara ya mwisho Spain wamechukua kombe hili mwaka 2010, kwa muda mrefu hawajalichukua hili kombe. Argentina ni bingwa mtetezi, amechukua kombe la dunia lililopita na this time around amebahatika tena kuingia katika hatua ya fainali. Ukumbuke Argentina na mchezaji wao ambao ni kama icon, Lionel Messi, ambayo nadhani hii inaweza kuwa World Cup yake ya mwisho. Nadhani atakuweka rekodi nyingine kwamba ulichukua ili kombe ili aweze kustaafu akiwa amelichukua mara mbili mfululizo akiwa na timu ya Argentina, lakini nayo isiyo guarantee kwa sababu ana Lionel Messi kwamba wao wanaweza kwenda kuchukua ubingwa huu, kwa sababu hata Spain hajalichukua toka 2010, ni kama nilivyosema hapo awali, na yeye pia ana wachezaji chipukizi kama kina Lamine Yamal, nao wana hamu wa kuweka rekodi mpya ya kulichukua kombe hili kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hautokuwa mchezo mwepesi, ila anachokifahamu mimi kwamba dakika 90 ndio zitaenda kuamua, ila haitokuwa mchezo mwepesi, bali itakuwa ni bonge la mechi. Naamini yeyote ambaye atatumia nafasi zake vizuri anaweza kwenda kushinda mchezo huu na kulichukua kombe hili. Ingawa watu wengi kuwauliza, kila mtu kwa namna yake amekuwa akiipa sana nafasi ya Argentina kwa namna jinsi ambavyo toka mashindano hayo yameanza, kwa namna jinsi ambavyo amekuwa akicheza, kwa namna ya kikosi ambacho alikuwa nacho. Lakini wakati mwingine kwenye swala la mpira iko sio kigezo cha kusema kwamba Argentina anaweza kuchukua ubingwa. Yoyote anaweza kushinda, kwa sababu tukiangalia mechi za nyuma zilizopita France alipewa nafasi kubwa sana dhidi ya Spain ya wakasema kwamba France ataenda kushinda, lakini cha ajabu umeona kuona Spain ameweza kushinda huu mchezo. Kwa hiyo hata usije ushangaa fainali hii, licha kwamba Argentina anapewa nafasi kubwa, ukashangaa Spain vile vile ameibuka ubingwa, ameibuka bingwa katika fainali.
Ama England ambayo imesubiri kwa miaka 60 kubeba ndoo ya kombe la dunia itakuwa na kibarua kingine hapo Jumamosi kuvara na Ufaransa katika nafasi ya tatu. Lakini imekuwaje tena kwa England iliyokuwa ikiongoza hadi dakika 85 ipokwe tonge mdomoni? Kipi kilikwenda kombo kwa timu hiyo ya England? Majid Mjengwa aliufuatilizia kwa karibu mchezo wa jana usiku uliotawaliwa na vitimbe vingi pamoja na ubabe wa hapa na pale.
Kama ilivyotarajiwa, ingekuwa ngumu, ilikuwa ngumu, yenye uhasama ilionekana kwa wachezaji uwanjani, kulikuwa hakuna urafiki. Lakini kubwa kabisa ilionyesha utofauti kati ya England na Argentina kwenye upande wa saikolojia na uzoefu, kwamba dakika ile ya 71 shangazwa hata sisi wachambuzi kuona kocha yule Thomas Tuchel anafanya kosa kubwa baada ya ushindi wa goli moja kumtoa Gordon, Anthony Gordon, mshambuliaji aliyepata lile bao, unamtoa nje, unamwingiza Konsa. Huyu ni beki Aston Villa. Kwa vyovyote vile alifikiri kuweka basi nyuma, wanasema kupaki basi, kujihami. Hilo ni kosa kubwa kwa kikosi kinachoongozwa na Messi. Ukimkaribisha Messi kwa maana hiyo unajihami, ukimkaribisha karibu una maana ya kukuzuru kwa namna yoyote ile. Ina madhara makubwa sana, na ndio yalionekana. Argentina iliweza kutumia makosa hayo ya kiufundi, na tuliona wao pamoja na kufungwa goli moja, Lionel Scaloni yule kocha wa Argentina alifanya kile ambacho ni cha uzoefu mkubwa. Yale waliofundishwa wachezaji wa Argentina waliyafanya vile vile, na wamefundishwa katika hali mbalimbali katika dakika 90 za mchezo, hata za nyongeza, unafanyaje, na ndicho kilichojionyesha. Hakuwatoa mabeki kuwaingiza maforward, wala hakufanya hivyo, na badala yake alicheza mchezo ambao waliupanga na tukaona matokeo yake yale, goli lile la Balotelli la dakika ya zikiwa zimebaki dakika 92 likiwazamisha Waingereza. Kwa kifupi, naona ilikuwa ni masuala ya kiufundi na Argentina wamewazidi wenzao Waingereza, na mawili makubwa yaliyowabeba Argentina ni mental strength na ile kuwa la resilience, uwezo wa akili, lakini pia ustahimilivu katika hali zote.
Ustahimilivu katika hali zote. England ndio hivyo tena, wameondoka katika michuano hiyo, watashuka dimbani siku ya Jumamosi kucheza na Ufaransa katika nafasi ya tatu. Tutuame kwanza hapo, kisha tutarejea tena katika mchezo huo. Unautizama vipi mchezo huu wa Jumamosi?
Ni mchezo ambao Ufaransa walau wao wanaingia wakiwa na kutaka kuweka rekodi ya watu aina ya Mbappe, watataka kufanya kuweka rekodi yao, kina Dembele iwe bora zaidi, Bloms au nafasi ya tatu bado ni ya umuhimu sana kwa kikosi chenye wachezaji vijana cha Ufaransa kama tulivyokiona, lakini kwa England kumekuwa na hali ya kukata tamaa, kumekuwa na hali ya kukatishwa tamaa wao kwao, kama tulivyoongea huko nyuma. Mpira una maana zaidi ya mpira, siasa ni jamii, historia. Wanaamini mpira wao, mpira wa miguu ni wa kwao. Miaka 60, huu ulikuwa ni mwaka wa 60 tangu watoe kombe. Na niliongea jana vitu vya ajabu au mahala fulani nilisema wana bahati mbaya England, herufi namba 6 ilikuwa 1966 walishinda, tukio kubwa, kukawa na historia iliyobaki, simulizi ya kufanya faulo nyingi, lakini wangalau walikuwa na mafanikio 66. Itachukua muda mrefu kwa England iliyokuwa na nafasi kubwa safari hii kufanya makubwa, kurudi tena kuwa na nguvu na kikosi cha namna hii. Ni swala kusubiri kuona, lakini ni kambi ya England ina masikitiko makubwa. Na siasa pia tumeona kama tulivyoongea huko juzi kwamba kulikuwa na bango kubwa kwa washabiki wa soka wa Argentina na wachezaji wakaishika ile bango Las Malvinas son Argentina, ile kwamba visiwa vya Falkland ni vya Argentina. Kwa hiyo siasa imechezwa, pamoja na kwamba FIFA imepiga marufuku, walishindwa kuvumilia kuonyesha hisia zao watu wa Argentina kwamba ulikuwa ni zaidi ya mchezo wa soka, ilikuwa ni vita kati yao na England.
Unadhani sasa hatima ya Thomas katika nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi katika soka la England baada ya maamuzi yake ya dakika ya mwisho kuigharimu timu yake?
Thomas Tuchel yeye mwenyewe amesikika akisema hakuna anachojutia, jitahidi alichoweza kujitahidi. Mkataba wake na shirikisho la soka la Uingereza ni mpaka 2028 kwa kuangalia itawafikisha kwenye UEFA finals, mashindano ya UEFA ya mataifa ya Ulaya. Lakini kwenye soka kukiwa na hali hii ya masikitiko, hali hii ya kukata tamaa, wanaweza wakakatisha mkataba wake, watampa pesa nyingi, lakini kwa sasa ndio yeye amejitahidi walau kuwafikisha Waingereza kwenye hatua ya matumaini makubwa. Lakini kama tunavyowafahamu Waingereza wanapata shida na press, atapata shida sana na vyombo vya habari vya Uingereza. Tusubiri kuona katika siku mbili tatu wiki hii watakavyoandika, inaweza ikaamua pia hatma ya Thomas Tuchel kutokana na media atakavyoripoti.
Naam, safari ya timu 64 katika kombe la dunia la FIFA mwaka 2026 itafikia ukingoni hapo Jumapili, ikitimisha siku 104 za mikiki mikiki. Natia nanga katika safari hii ya kumulika yale yanayoendelea kujiri katika kombe la dunia 2026 ambayo sasa inaelekea ukingoni. Mpaka wakati mwingine wiki ijayo, mimi ni George Njogopa.